Wahunzi wa Kenya Industrial Estate mjini Kakamega walalamikia uchumi imezorotesha biashara yao. Baadhi ya wahunzi hao walikuwa na haya ya kusema.
Majina ni Akaka Angatia. Mimi ni welder, nashughulika na mambo ya vyuma hapa KIE. Changamoto ya kwanza, siku hizi makastoma waonekani, sijui ni uchumi umewapiga ama nini. Changamoto ya pili, vyuma vimeongezwa bei, viko juu sana. Sasa hata customer akikuja ukimwambia bei ya mlango ama dirisha, anaona ni kama unamfukuza. Tunaomba serikali iangalie maneno ya vyuma, sababu vyuma viko bei ya juu, na vikiwa bei ya juu inamaanisha hata milango ama madirisha tukitengeneza pia tutauza kwa bei ya juu. Nao makastoma waelewi, sababu wamezoea kuuziwa kwa bei ya chini. Sijaiona serikali ya kaunti imepeana kazi hapa KIE. Sijui kazi za kaunti zinafanyiwa wapi, na KIE ndio kampuni kubwa hapa Kakamega ambapo tunafaa tukue tukifanya kazi za kaunti.
My name is Robert Okochieng. I worked here in KIE in Kakamega. Tunafanya welding na tunatengeneza vitu kama dirisha, mlango na vitu mingi, hata stand za maji tunatengeneza. Kama wafanyabiashara hapa pia tuna challenges zingine watu tunazipita. Unapata kama unaenda kununua chuma, unanunua chuma kama saa hii, kesho yako kuenda unapata bei imepanda juu.
Vilevile wahunzi hawa wanairai serikali ya kaunti ya Kakamega kupunguza malipo ya leseni.
Kwa majina naitwa Patrick Msungu Achesa. Niko KIE, nafanya kazi ya welding, lakini sasa tuko na challenges ni mingi. Kwa saa hii vile uchumi imeenda juu, materials ziko juu, but sasa unaweza kuja unapata umepata customer, nitakana umtengenezee kitu, ako na haja ya kutengeneza kitu, lakini sasa bei inakuwa ni juu, na sasa sio kupenda kwetu, nataka sasa hiyo vitu nazo tumtengenezee, but naye sisi pia bei inakuwa sasa iko juu, inakuwa ni challenging. Then another challenge ni price ya license. Unaweza pata sasa maybe license saa ingine vile uchumi iko kwa saa hii hakuna pesa kamili ile ya kulipa hiyo license. Sasa kama wanaweza shukisha hiyo license at least inakuwa chini kidogo, inakuwa ni mzuri, ndio biashara yetu at least pia naye ianze kupika. Tunaomba sasa serikali ya Kakamega waingilie kati kama sasa wana biashara, sisemi upande yetu tu, hata tu biashara yoyote tu kama kwa jumla, at least waangalie waone wanaweza tusaidia aje, cost yani iweko chini in terms of license.
Nikiwa Kenya Industrial Estate mjini Kakamega, nikiripotia Kurunzi ya 102.2 Luba FM, mimi ni Nakhuva Zulekha.